Ya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Travela Boda to Boda. E bana, leo nimekuja kumuona mmoja kati ya wachezaji mpira ambao walishawahi kucheza mpira nyumbani Tanzania, lakini yeye sio asili ya Kitanzania. Yeye ni mtu kutoka Ghana, umeona bwana, anaitwa Mustafa. Na leo nimekuja kumtembelea, umeona, lakini bahati nzuri nimekutana na wadogo zangu, au sio bwana, ambao pia naweza nikasema maanko zangu, nao walikuwepo uwanjani, lakini uzuri nikawakuta kwamba na wao wanazungumza Kiswahili, au sio bwana? Labda let me ask you, uncle, which language do you prefer us to use?
English, English.
Okay, bwana huyu wa kwanza amesema tuzungumze Kiingereza. Uncle, which language you prefer me to use?
50-50, you can mix Swahili and English.
50. Really?
Yes, you can mix.
All right. Maybe let me start by your names. What's your name?
Mi jina yangu Aziz Sengo.
Bana, niko na Azizi Sengo hapa, mtoto wa Sengo huyu. And yourself, what's your name?
Bilal Yusuf.
Bilal Yusuf. Bahati nzuri ukiwaangalia unaweza ukaona kwamba labda ni watoto wa kizawa, watoto wa Kiafrika ya Kusini au watoto wanaotoka kwenye mataifa mengine tofauti na nyumbani Tanzania, lakini nimewakuta hapa, umeona bwana, wote ni Watanzania au wana asili ya Kitanzania, ni 50-50. Okay guys, what inspired you guys to come to the playgrounds? What are you doing here?
I came here to play soccer so that I can come out of the trenches, because I know that I'm not really good at school, so I'm going to push here, put all my 100% in the ground. Yeah.
Wow, I really like it. To be honest, what he told me is something which is catchy, you know. You must go for something that you feel like you're good at. So what he told me, it makes sense on his side. He already know that he's not good at school. So he's got the height, he's got... Okay, according to your height, why didn't you go for maybe like basketball?
Yeah, I get a lot of that, but I don't feel myself playing with my hands. I like using my feet more.
Or which position you prefer?
Nacheza center back, center back.
Center back. Na unamaliza vizuri.
Namaliza vizuri tu. Wananijua. Wananijua.
Bwana Sengo, and yourself, what inspired you to come to the playgrounds?
Same thing inspired me and try to move. I know I'm not good in school, so I try to better myself and better my life at home.
Wow. So what about your parents? Are they knowing, or are they pushing you to do soccer?
Yeah, my parents are actually motivating me to go for bigger clubs in the future, inshallah.
Okay, which clubs do you see yourself in future?
I see myself playing for Real Madrid or Bayern Munich.
Wow. These dudes are thinking very far. What I would like you guys to tell me for now, just to round up this thing which we are doing, this short interview. What can you say to the youth of your age? What are they supposed to do? What can you advise them?
All I can say to people my age, just keep on pushing, work hard, and remember, tough people, tough times don't last, only tough people. Yes, thank you.
Bana amemaliza huyu hapa. Sasa kama hujamuelewa tafuta dictionary, au sio? What can you tell your youth, just to advise them in anything?
Just to work hard and put soccer first, put what in your mind first. Don't listen to what other people are telling you.
Yeah. Bana, kama ulivyosikia, as you've heard, tumezungumza mambo mengi mazuri. Kiufupi, wako brief, wako very straight forward, wanajua wanachokitaka. Nawatakia kila la heri, au sio bwana? Msiache kufuatilia, msiache kufollow, msiache kusubscribe. KazikaziTV ndo mpango mzima, au sio?
Tutaonana kwenye TV kubwa. Haya.
Waambie tena.
Tutaonana kwenye TV kubwa.
Waambie tena.
Tutaonana kwenye TV mkubwa. KazikaziTV.
Salute.